أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hakika katika jambo la kulishukuru haswa sisi Waislamu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuchagua sisi kuwa ni Waislamu. Hii ni neema moja kubwa sana. Uislamu ni neema. Neema hii haina mfano na kitu kingine katika maisha yetu. Lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akatupendelea kutuweka katika umma wa kipenzi chake mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii nayo ni neema nyingine kubwa zaidi, kufanywa katika ummati Muhammad khairul umma, umma uliokuwa bora kuliko umma zote zilizopita. Hili ni jambo la kulishukuru sana. Neema hii tujue kwamba kuna watu ambao walikuwa karibu sana na mtume mpaka kwa kizazi, lakini wameikosa hii neema, tena wadamu kabisa, lakini hawakuipata. Wengine ni wazazi wake mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine ni ndugu zake, wengine ni marafiki zake, wengine ni kabila lake pia. Lakini mimi na wewe hatuna hata nasaba na mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatukuwahi kumuona hata siku moja. Lakini alhamdulillah, ni neema kubwa sana, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii ndio neema kubwa. Kila ukikaa wewe usiangalie neema nyingine, angalia hii kwanza. Hii ndio neema, hii yatakiwa uilinde sana, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, au tumuombe atujalie mpaka mwisho wa pumzi zetu tuwe katika dini hii ya Kiislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu, katika neema hizi pia kuna neema nyingine ambazo ni ndogo ndogo, tuweza kusema si neema kubwa sana kushinda neema hii ya Uislamu, lakini hii tuweza kusema ni neema ndogo ndogo za kidunia. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake neema mbalimbali, na zinapishana hizi neema.
Katika maisha yetu ya kidunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha baadhi yenu na wengine katika masala ya riziki. Riziki ni neema pia. Lakini tunapozungumzia riziki, watu wengi wanachukulia ni chakula, ugali au wali au ndizi au nyama, wanaona hii ndio riziki tu. Lakini ndugu zangu, riziki ni kila neema. Afya ni riziki, mali ni riziki, watoto ni riziki, macho kuona ni riziki. Kila neema ambayo tunayo sisi ni riziki, na hatuwezi kuzihesabu hizo neema. Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hamwezi kuzihesabu zile neema za Allah, ni nyingi. Wewe ukikaa ukijihesabia basi huwezi kupata jibu. Mpaka Allah akisema wa fi anfusikum afala tubsirun, yani hata wewe ukijiangalia jinsi Allah alivyokuumba, neema alizokujalia, ukiangalia kuanzia utosini kwako mpaka chini ya nyayo zako, basi utajikuta wewe ni mfalme mkubwa sana hapa duniani. Lakini bado kuna neema tumepishana hapa duniani. Kuna wengine Allah amewapa kipato kikubwa sana hapa duniani, na hao ni wachache sana. Wenye vipato vikubwa kabisa duniani ni wachache sana. Na kuna wengine Allah amewapa vipato vya kati na kati, hata hawa tuweza kusema pia sio wengi sana. Na kuna wengine amewapa vipato vya chini, ndio wengi, ndio tupo wengi sisi hapa duniani na sehemu nyingine yote, hata hapa Mombasa wengi ni wale wenye vipato vya chini kabisa. Lakini pamoja na hivi watu wote wanaishi. Mwenye kipato kikubwa analala kitanda kimoja, halali vitanda vitatu ye peke yake, na atajifunika shuka moja na mto mmoja, na chakula ni wali, ni wali, ni huo huo, atakula maskini, atakula tajiri, ni hivyo hivyo. Na ndio maana watu wanasema tunapishana kwenye kula mboga tu, yani huyu atakula nyama, huyu atakula mchicha, lakini weza mkala wali ule ule mmoja. Na pengine akawa huyu tajiri pia na utajiri wake asile hata huo wale, ashapigiwa marufuku kitambo, asile nyama, asile chumvi, asile sukari. Lakini wewe ukamwona kwa mbali ukaona hawa ndio wenzetu wameshafaulu hawa, kumbe maskini yuko kwenye vikwazo vikubwa vya kimaisha na pesa anayo. Kwa hiyo tunapishana tu kidogo katika kuishi. Tajiri hata awe na mali nyingi sana, lakini ataishi nyumba moja tu, hizi nyingine kama atakodisha na nini, basi ni mambo mengine. Kwa hiyo Allah alivyokadiria, twatakiwa sisi turidhike navyo. Sasa hapa kwenye kuridhika ndio tunapopishana sisi. Kuna baadhi yetu wanatamani vitu vya wenzao, na sio kutamani tu, hata kutamani wenzao waharibikiwe kabisa. Na hili ni tatizo sasa, na hili ndio jambo ambalo inshallah tutalizungumzia kwa sasa hivi. Kuna ugonjwa mmoja wa watu wanao kwenye maradhi yao ya kutokuridhika kwa kile walichonacho na kutamani wenzao wa vikose vile walivyo navyo. Hii kwa lugha nyingine tunaita ni nini? Ni hasad. Hii tunaiita ni hasad. Sasa kuna baadhi, na Allah asitujalie, Allah tuepushe na sifa hizo, kuna baadhi ya wenzetu wana sifa za hasadi kwenye nafsi zao. Na maana ya hasadi kwa ufupi sana ni kutamani neema ya mwenzako iondoke. Hii ni kwa maana nyingine, lakini kwa taarifu ya aliyoitoa Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ni kwamba ni kuchukia kabisa ile neema aliyopewa mja na Mola wake, yani unaichukia. Kwa kile kitendo cha wewe kuichukia tu ile neema na kumchukia yule mtu aliyepewa ile neema, hii ndio hasadi yenyewe sasa. Sasa ndugu zangu, Kwa nini tunazungumzia maudhui hizi au maudhui hii? Kwa research yangu fupi, sehemu nyingi tunazoishi, madhara makubwa ya maisha yetu yamepatikana kutokana na hizi hasad. Watu wengi wameathirika, watu wengi wameumizwa, watu wengi wameharibikiwa. Au inaweza ikatolewa kafara hata nchi nzima kwa ajili ya hasadi tu basi. Watu wakafa wengi, kumbe kuna watu wawili tu wanahusudiana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapogawa anajua huyu nimpe kiasi gani na huyu nimpe kiasi gani. Yeye ndio mgawaji. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah ndio mmiliki wa kila kitu hapa duniani. Anampa cheo anayemtaka. Kama mtu ashafikia amepata cheo, msidhania amepata kwa akili yake, wala kwa ujanja wake, wala kwa kusapotiwa na watu, wala sio hivyo. Mtu akifikia amepewa cheo, basi ujue huyu ni Allah ametaka, amemfikisha pale mahali. Na wakati akitaka kumshusha kile cheo na kumpokonya, hata watu dunia nzima wamtetee, atakitoa kile cheo. Na ndio maana umeona ni wakubwa wangapi duniani wamepokonywa vyeo, ima wakiwa hai au wanakufa wanaviacha vile vyeo. Wangapi tunawakumbuka? Na walikuwa wameshika, wana uwezo, wana majeshi makubwa kabisa. Wangapi mnawafahamu nyinyi? Ilikuwa hawagusiki, huwezi kumtingisha hata kidogo. Lakini walipokonywa utawala kwa njia ya kirahisi kabisa na wakabaki kuwa madhalili, na wengine tumeshawazika wako makaburini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo masala ya kupewa uwezo, cheo na kupokonywa cheo, anayefanya hivi ni Allah. Na pia masala ya kupeana riziki, anayetoa ni Allah yeye mwenyewe. Akimpa kingi ni yeye, akimnyima ni yeye, amempunguzia ni yeye. Hakuna mwenye kazi hiyo. Na pia watu watakiwa wafahamu, kama mfano Allah amekuruzuku wewe mali, amekupa cheo, amekupa nafasi kubwa katika hii dunia, si kwa ujanja wako pia. Usije ukakaa ukajisifu. Kuna baadhi ya watu wanajiona kama wao wana akili nyingi sana na kuona watu wengine hawana akili. Waambia watu, nyinyi mlikuwa wapi bwana, watu wakitafuta pesa bwana? Watu tumetumia akili zetu, watu tumehangaika sisi, tumefanya kazi, sone hivi bwana. Usiseme hivyo. Wewe huna ujanja kupata pesa wala mali wala kupata mtoto. Mwingine kama ameoa haraka haraka akapata mtoto, basi rijali huyu, rijali huyu, rijali huyu. Pata mtoto gani? Wa kiume? Rijali huyu. Wewe una uwezo gani wewe? Yule ambaye maskini amechelewa kupata watoto, ambaye sitakuwa huyu sio rijali huyu. Hapana. Hakuna urijali katika kupata mtoto. Hakuna urijali. Kwa hiyo usije ukajisifu ukajiona wewe rijali ndio wapata watoto wengi. Hapana. Na yule aliyekosa asihuzunike akaona kwamba mimi sina akili labda, au mimi ni dhaifu, ndio maana tumechelewa, sisi wenzetu walikuwa wamekuja mapema wakapata, sisi tumechelewa. Hapana, usiseme hivyo. Wewe huenda pia ya kwako iko karibu, utapata. Usikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Mu'min hakati tamaa. Kama utakuja kujaliwa kupata, inshallah utapata. Na kama ndio hiki hiki ulichopangiwa na Allah, basi jitahidi katika ibada, utaenda kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah utastarehe kuliko hata hivi vya hapa duniani. Usikate tamaa. Usijione wewe ni mjinga, usijione wewe umeonewa na Mwenyezi Mungu, kwamba Allah hajaniona mimi, amemuona fulani. Sasa tukiwa na imani kama hii, hizi hasadi pia zitaondoka. Kama haziondoki basi zitapungua.
Lakini sasa tukiangalia baadhi ya wenzetu hawataki, wanaumia, wanaona vibaya fulani, kijana wa mtoto fulani yuko sehemu Ulaya, yuko Arabuni, aleta mapesa hapa kwa wazazi wake. Wazazi wake walikuwa maskini, sasa hivi wananeemeka na yeye, wakati yeye anaye mtoto pia au anao watoto lakini hawakujaliwa, wako mtaani tu wanazurura. Basi roho inamuuma sana. Hapana, roho isiume, roho isiume. Kitu muhimu zaidi ni kumuombea Allah yule mtu ambaye Allah amemruzuku. Muombee dua. Na wewe kama unataka sasa, kuna kitu kinaitwa alghibta. Hii alghibta inafanana kidogo na hasadi, lakini si hasad, ni nzuri. Alghibta ni nini? Unapoona mwenzako amefanikiwa, basi nawe fanya juhudi ufanikiwe kama yeye, au mzidi. Amefanya nini? Amefanya biashara, basi na mimi nitaenda Dubai, nitaenda China, bila kumharibia mwenzako. Lakini na ndio maana kuna kitabu al-Buyu', mlango wa biashara. Ni haramu hata ikiwa milango yenu ya maduka yameelekeana, kumfanyia hila mwenzako, kumvutia mteja wake akaja kwako, ni haramu kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe fanya juhudi na wewe upate. Mtoto wa mtu labda mwenzako amekuzidi kielimu, na wewe soma, bado shule zipo, zipo shule mpaka za wazee zipo. Kama umeona huyu amekuzidi kwenye elimu, basi ingia kwenye elimu. Nani atakuzuia usifaulu kama utafanya juhudi na fahamu unayo nzuri? Lakini hapana, kuna baadhi ya watu roho zinawauma akisikia mtoto wa mtu amefaulu. Ah, amefaulu. Amefaulu vipi? Mbona mwanangu mimi hajafaulu? Kawa wa kwanza Mombasa nzima. Huyo mwangalie huyo mtoto. Huyo atakiwa afanyiwe visomo vingi sana huyo mtoto. Wengi wanaumizwa hapo sasa. Wa kwanza. Sisi tumeshuhudia watoto wa watu wameumizwa kwa hasadi kama hizi. Sasa inatokea baadhi ya watu wanafuatilia mambo ya watu mpaka kutaka kujua mtu amefanya kitu gani mpaka akawa hivi. Haiwezekani. Kwa nini awe yeye ana pesa sisi hatuna? Kwa nini yeye watoto wake wanamletea pesa sisi watoto wetu hawaendi, kazi yao wameenda Arabuni wote, lakini huyu aleta pesa huyu haleti. Wote wako Ulaya lakini huyu aleta pesa huyu haleti. Binti zangu wapo nyumbani hawaposwi, wajirani ndio wanaoposwa tu. Mpaka fikia mtu mfano amekosea nyumba, anakuja kuleta posa, akaja nyumbani kwa huyu amwambia, sikujui mimi, wakujua kwa mzee fulani, sikujui, na ajua ni kwa mzee fulani, ni hapo jirani, kwa sababu wale hawakuja kwake. Hii ni hasadi mbaya sana. Na saa nyingine zakatumia hila kuwazunguka wale wageni, bwana ujue pia hapa kuna mabinti, lakini mimi pia nao wa kwangu bwana, hebu ingieni kidogo mwenye kahawa hapa, ili mradi awachukue yeye wale watu. Na haya mambo yanafanyika katika aina nyingi ya mambo, sio kwenye posa tu. Mambo mengi yanafanyika. Hii yote inaitwa hasadi, ndugu zangu. Muislamu hatakiwi kuwa na tabia kama hii. Hii tabia ni tabia ya watu gani? Hii ni tabia ya watu makafiri. Hasadi sio tabia ya Muislamu. Tena kafiri wa kwanza duniani ni Ibilisi. Yaani ukiwa wewe unao tabia ya hasad, basi jua wewe ni mwanafunzi au mjukuu wa Ibilisi, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa hili gonjwa na hili jidhambi hili alilianzisha ni Ibilisi. Wakati alipoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala amsujudie Adam, Allah alitoa amri, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Allah alivyotoa amri malaika kuambia msujudieni Adam, malaika wote walisujudu, kwa sababu wao ni tabia yao, hawamuasi Allah. Lakini Allah anamuona Iblisi amesimama vile vile, wa malaika wote wamesujudu.
Mbingu nzima malaika wote wamesujudu, lakini Adam, Ibilisi amesimama vile vile. Sasa angalia Allah kwa hikma zake, hakumlaumu wala hakumwadhibu. Alitaka ajue kwa nini wewe hujasujudu, mama naaka, ni kitu gani kimekuzuia wewe usisujudu? Huenda kama hakuelewa huyu, Kwa sababu mimi nimesema kwa amri kwa malaika na huyu kana minal jinni, Iblisi ni jini, inawezekana huyu hajanielewa. Iblisi, mbona wewe hujasujudu? Sasa ilikuwa ni fursa hii, Iblisi angejitetea pale, angesema labda sijakuelewa Mola wangu, kumbe hata mimi pia japokuwa hivyo. Kumbe amefanya kusudi. Akamwambia Allah, ana khairum minhu. Angalia hasadi inapokuja sasa, ana khairum minhu, yani mimi ni bora kwenye hili jambo. Wewe ungesema nisujudiwe mimi, wewe umekosea wewe. Anamwambia Allah hivyo, yani maana yake wewe Allah umekosea, wewe ungewaambia hawa malaika na huyo Adam anisujudie mimi. Kwa nini? Ilimjia ile hali kwamba yeye amesujudu siku nyingi, miaka maelfu na maelfu yuko mbinguni, amepewa daraja ya malaika. Sasa huyo Adam hata hajafanya ibada hata siku moja. Leo tukuumbwa leo kwa leo, sisi tumpe heshima yeye. Mimi siwezi bwana. Na hii ipo sana. Tokea mahali mtu amewekwa ndio bosi wenu, sasa mimi siwezi, simpi salamu yule bwana. Mara moja hii bwana, itakuwaje bwana? Hii haiwezekani bwana. Mimi nitaacha kazi. Yuko radhi aache kazi. Mimi nitakuwaje chini yake yule bwana? Ataniongozaje mimi? Mimi niko kazini miaka 30 sasa. Huyu juzi tu amekuja hapa, ambiwa yeye amekuwa na cheo. Mimi siwezi bwana. Taacha kazi. Na taacha kweli. Hasadan. Ile hasadi imemwingia, hata kazi uko radhi ya kafe na njaa huko mbele ya safari. Naudhu billahi min dhalik, Allah tusameh. Sasa Ibilisi alichagua afe kafiri. Alichagua afe kafiri. Hebu angalia huyu mtu. Yuko radhi aende akaungue moto miaka na miaka, milele na milele, lakini hawezi kumpa heshima Adam. Siwezi kumpa heshima Adam. Na kweli mpaka leo Ibilisi. Wewe unafikiri Ibilisi mpaka leo ana ugomvi gani na Allah? Hana ugomvi naye mkubwa. Hajakataa kumsujudia, hajakataa kufunga Ibilisi, hajakataa kutoa zaka Ibilisi. Na ukitaka kwa ibada angekuwa yeye hatumwezi sisi. Lakini kwa ile amri moja tu Ibilisi aba wastakbara wa kana min alkafirin. Hasad. Unaona madhara yake sasa, kwamba mtu akizidi kwenye hii tabia naudhu billahi min dhalika, Allah atujalie, anaweza akafa kafiri. Naudhu billahi min dhalika, tusemeni amin. Yani mtu akizidi kuwa kafiri, akizidi kuwa hasidi, huenda akaja akafa kafiri, kwa sababu anamkosoa Mwenyezi Mungu, anamwona Mwenyezi Mungu hajui. Sasa huo sio ukafiri? Kwa nini yule amepata? Kwa nini umempa yule? Kwa nini sio mimi? Kwa nini sio mwanangu mimi? Hii ni kufuru, baadaye itakuja. Lakini acha hivyo, hasadi inafikia wakati hata kumuua mtu. Yani kama itaendelea hii tabia kwa mtu, anaweza hata akaua mtu. Inaua mtu, anako tayari kumuua mtu. Na nikisema hivi labda watu wengine wanashtuka, itawezekanaje mtu amuue mtu kisa hasad? Wewe umesahau Yusuf alivyofanyiwa bwana. Na wale ni wajukuu wa mitume wale, kizazi kitukufu, na imewaingilia hasad. Njama walizozipanga kwa Yusuf ni mbaya. Walisemaje? Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi minas salihin. Muweni hiki kitoto hiki, yani kuzaliwa tu, tangu azaliwe mtoto baba hana raha na sisi. Na hii tuangalie sana, haswa sisi wazazi wenye ubaguzi kwenye kupenda watoto. Kuna baadhi ya wazazi mpaka watoto wanalalamika, wanaenda mpaka kwa kadhi, mi baba hanipendi bwana, We baba anampa fulani gari, mimi hanipi. Kesi, mimi nishashuhudia kesi, mtu ampeleka babake mahakamani, kwa nini ampe ndugu yangu kitu mimi? Haifai hivyo, mzazi haitakiwi kufanya hivyo. Hakuna ubaguzi, watoto wote ni wako. Maadamu wametoka kwenye mgongo wako, usiwapendelee huyu kampenda huyu, huyu kamfanya hivi. Sasa Nabii Yusufu imemdhuru ile kupendwa. Kuna watu wamejaliwa kupendwa na watu, wana mvuto kwa watu, yani watu wanatokea kumpenda ghafla tu. Sasa hii kupendwa pia kuna watu wanaumia, kwa nini apendwe yeye? Kwa nini yeye apendwa na watu huyu mtu? Sasa Yusufu akapangiwa njama na ndugu zake, akasema muueni. Hebu wewe fikiria, watoto wa mitume hao wanafikiria kumuua ndugu yao, itakuwa mimi na wewe eh? Wangapi washapigwa vyuma vya kichwa huko mitaani, tupo porini huko, nini? Hasadi tu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aktharu man yamutu min ummati bil ain, umma wangu wanaopelekwa wengi makaburini, wanaokufa wengi wanakufa kwa sababu ya hasadi. Wengi wengi wanauliwa kwa sababu ya hasadi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hata hakuui hivi kwa kisu, lakini atakuua kwa jicho, ili ain, na kupiga jicho kumaliza mara moja. Kuna watu wana hasadi za macho, wamejaliwa, yani wanayo hiyo, macho yao yana athari kubwa sana. Yasemekana pale Maka kulikuwa na bwana mmoja ni hasidi mkubwa sana, yani yeye anayo hiyo kabuli ya kuhusudu watu ya. Sasa akiamua kuhusudu huwa anakaa siku 3-4 hali wala haogi, mpaka ananuka jasho. Yani ile hasadi anaitengeneza, yani anaichochea, anailimbikiza. Sasa akitoka mtaani huko asikutane na ngamia wa watu, basi zizi zima litakufa la ngamia. Likipita tu, sio ngamia hawa bwana, hawa si ngamia hawa, ngamia gani wazuri hawa? Asigeuze kichwa, wote washanguka chini. Hiyo ipo mpaka leo, watu hao wapo. Kuna miji waambiwa hao watu wapo. Kuna mtu aliangalia mnazi tu akasema, huu mnazi huu sio mchezo bwana. Mnazi pa chini katikati ukakatika. Kuna watu wanavyo hivyo vitu. Sasa huyu mtu Makureishi walivyojua ana sifa hii walimfuata, akamwambia bwana, sisi tunataka mpige jicho moja Muhammad aflie mbali, sisi tutapata tabu bwana, kumbe wewe una makombora ya kuruka mbali namna hii, mpige moja tu. Basi akafuatwa yule jamaa, eti na yeye akaenda siku hiyo amwangalia mtume hivi, wapi bwana, hata hajamfanya kitu. Ndio Allah asema wa iyakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra. Yani kuna walikuwa ukweli wanamuhusudu mtume, wanasimama hivi wamuumize, lakini Allah alikuwa anamuhifadhi mtume wake. Na sisi pia Allah atatuhifadhi. Na bila ya hifadhi ya Allah tusingekuwepo hapa. Wewe wajua ni wangapi washajaribu kukupiga jicho? Wewe wajua? Huwajui. Lau kama si Allah kuzuia, basi hata hapa msikitini asingebaki mtu. Na tunamuomba Allah azidi kutuhifadhi. Kwa hiyo ndugu zangu, masala haya ya hasad sio mazuri. Yatakikana Waislamu turidhike, tufurahikie. Sifa ya Muislamu ni kufurahikia neema ya Muislamu mwenzake. Sawa, wewe huna gari, lakini unaonaje mtaani kukiwa na gari, ukiumwa wewe utapata lift upelekwe hospitali. Mke wako akiwa anataka kujifungua akibebwa na ile gari atapelekwa hospitali. Je, tukikosa sote ile gari? Lakini ngoja asikie mtu gari ile imepiga ukuta huko imechakarika, asema sasa safi sana, sasa atatia akili. Maana imekuwa hatulali mahoni tu saa zote, maalamu na nini. Wewe acha tu, ngoja. Haifai, Muislamu hayuko hivi jamani. Muislamu hataki kuwa hivi. Wafurahika nini mwenzako amepata ajali yule, ameumia? Mimi asema tena kabisa, mimi nitaka kafe kabisa, imempona pona nini bwana, watu kama hawa sumbua tu mtaani bwana. Hasad, hasad mbaya sana.
Allah tuhifadhi jamani. Jamani, hii tabia tuiache. Mimi naamini inshallah sisi hatuna, lakini tunaongea ili yeni kwa Mwenyezi Mungu tumuombe asitujalie hii tabia, kwa sababu si tabia nzuri. Nimewaambia hii ni tabia itampelekea mtu kuwa kafiri, na kweli hii ni dalili na alama ya makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat al-Baqara aya ya 105, anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema Allah, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu birahmatihi man yasha. Allah anasemaje? Ma yawaddu alladhina kafaru, wale watu ambao ni makafiri. Tuelewe hivyo sisi Waislamu, na ndio maana mimi nikasema neema kubwa ni Uislamu. Kuna watu hii neema wanaitamani sana, yani hawataki kuingia kwenye Uislamu, lakini wanatamani hizi neema zituondokee. Kwa hiyo hawa watu hawapendi hawa, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, katika hayo Mayahudi na Manasara, walal mushrikin, hata hawa washirikina, an yunazzala alaykum min khairi min rabbikum. Washirikina pia wana tabia hiyo, hawataki Waislamu wapate khairi. Sasa tumeona hapa hii sifa hii ni ya nani? Ya makafiri. Makafiri gani? Ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara ndio wenye sifa hii ya uhasidi. Alafu watu wengine ni nani? Walal mushrikina, na washirikina ndio wenye tabia ya uhasidi. Na ndio maana mtu mushrik muogope sana. Mtu ambaye ni mshirikina kuwa mbali naye sana. Kukuumiza yeye haoni shida, anaweza akakufanyia kitu kibaya sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa makafiri hawa ambao ni ahlul kitabi na hawa mushrikina, an yunazzala alaykum min khairin, yani hawatamani hata khair. Hii anasema katika lugha min hii, yani qaliluhu au kathiruhu, iwe neema kubwa au ndogo kukupata wewe, yeye hataki kabisa. Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha, lakini Allah mwenyewe ndio anayegawa na mpa anayemtaka. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kwani kufanya kazi kwa muda mrefu sana ndio kuwa tajiri? Kuwa na mtaji mkubwa sana ndio kuwa tajiri? Kwamba wewe unafanya unatoka majasho ndio kupata pesa? Kuna mtu akafanya kitu kidogo tu akawa tajiri. Biashara ni hiyo hiyo, wewe imekushinda na mlango wa duka ni ule ule, yeye akafungua, yeye akatoboa, wewe umeshindwa. Hakuna ujanja katika hili. Yahtassu birahmatihi, yeye ndo anayehusisha rahma hii ampe nani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, haifai Muislamu kuchukia neema ya mwenzake Muislamu. Tunatakiwa tuombeane dua. Na hii mizozo unaiona mahali kwingi, fujo nini, hasadi tu hizi. Hasadi zimetuenea mpaka unafikia watu hawaelewani, watu wanachukiana, watu wanauana, watu wanatoa damu za watu, roho za watu kwa sababu ya mambo ya hasad. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na tabia hii. Kwa tabia hii au hasad, alama ya kwanza ya kumjua mtu hasidi, kwanza kabisa huwa anachukia neema ya yule mtu anayoiona kwake. Ukiwa unaona kama hii tabia inakuanza anza, basi izuie mapema. Na inawezekana ndugu zangu, inawezekana kabisa kuwa usiwe hasidi, inawezekana. Jifundishe. Wajifundisha vipi? Yaani unapoona mwenzako amefanikiwa, jilazimishe kufurahi. Yaani jilazimishe kufurahi ndani ya moyo wako kabisa. Na inawezekana ikachukua muda kidogo, utaanza kidogo kidogo, ile ikianza unaanza fulani fanikiwa, kidogo. Alafu jikaze kidogo. Jikaze pale pale. Kwa sababu yule mtu muovu anajidhihirisha na yule mtu mwema anajificha kidogo hasadi yake. Kwa vipi? Muombe dua, mashallah, barakallah, Allah kubariki, Allah kubarik. Kimbilia kumwombea dua mapema ule mtu. Na pengine ni mwanao huyo, waweza ukamuumiza. Pengine ni ndugu yako huyo, rafiki yako kipenzi, usije ukamharibia mambo yake. Kuna baadhi ya mtu rafiki yake mpenzi kabisa anakuja kumwambia, bwana, unajua jana nimepiga dili bwana, nimeingiza karibu milioni 10 ya Kenya. Pale pale nasikia ngoja nikanywe maji kwanza. Sikia haja kubwa inamshika pale pale. Hii nini? Ngoja kwanza, pe maji ya kunywa. Nini, una nini? Umepataje? Sema kumbe tayarisha. Haifai namna hiyo bwana. Vipi bwana wewe? Huyu rafiki yako, huyo akipata huu umepata wewe ujue. Huyu akipata huu umepata wewe. Tabia nyingine ya hasidi, ataka kuchunguza mambo ya watu. Ataka ujue hasidi, anapenda kuchunguza mambo ya watu. Fulani ametoka leo, ameenda kazini, amerudi saa ngapi? Vipi ile biashara yake, toka au haitoki? Sijui nini. Hii tabia pia tuiache. Hii ni tabia ya kihasidi hasidi. Wewe angalia mambo yako. Mtume anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Muislamu mzuri hashughuliki na mambo ya watu. Wewe una mengi ujue ya kufanya wewe. Hebu angalia watoto wako, angalia ndugu zako, angalia wazazi wako, angalia ndugu. Hebu una kazi ya kumwangalia fulani ametoka hakutoka. Na kama hakutoka kwa nini hakutoka? Haumwa au umefanya kusudi? Wataka ukampe dawa au ufanyeje? Hii pia hii tabia si nzuri. Tunamwomba Allah tuepushe na tabia kama hizi. Sasa ndugu zangu, kwa ufupi tu ni kwamba Muislamu anapenda kuwaombea Waislamu wenzake mazuri. Muislamu akiona neema kwa mwenzake anafurahi. Usipofanya hivyo utaweza ukamdhuru yule mwenzako, kwa sababu hasadi ina madhara, hasadi inaumiza, na wengine inafikia mpaka ile hasadi yake mpaka anaenda kwa waganga kwenda kumfanyia sihri mtu, kwamba kwa nini yeye duka lake linatoka tu, kwa nini watoto wake wanafanikiwa tu. Anaenda kwa waganga, piga uchawi, watoto wanaharibikiwa, hakuna akili tena, hakuna nini. Wengine wanakuwa mashetani yanapanda kila siku, akienda darasani haelewi tena. Hasadi zile. Hii si tabia nzuri ndugu zangu. Mjue kwamba tutakwenda kuhukumiwa mbele ya Allah. Kuna watu wameshachezea au washachafua wenzao kwa wingi sana, shaenda kwa waganga sana huko kwenda kuchafua watu. Anamnuia mtu kabisa, mimi nataka yule mtu bana hapa mjini, huu mji umshinde. Kuna uchawi fulani kule Tanzania unaitwa kiatu. Yaani ukifanyiwa uchawi huo unahama mji, kama wataka utake utatoka. Unahamishwa mji, unaitwa kiatu. Pigwa sihri ya kiatu, toe, hataki kumuona hapa. Utatoka hata saa 8 za usiku. Tena bahati utoke na nguo, waweza ukatoka bila hata nguo. Kutwa tu jamani, nimekuta wapi? Kuta huko bwana, zurura tu, hatujaenda wapi bwana. Hata nguo hajakutwa nazo. Allahu musta'an, Allah tuhifadhi. Na sihri ipo. Mnafahamu kama sihri ipo? Na mnafahamu kama ina madhara? Mnafahamu? Ina madhara. Sihiri inamtia mtu wazimu, sihiri inamtia mtu maradhi, sihiri inamfarikisha mtu na mke wake, sihiri inamvurugia mtu maisha, biashara na kila kitu. Kwa uwezo wa nani? Lakini Allah. Kitaka Allah, hiyo ni kadari, ikipita basi inapitia kwa mkono wa mtu, lakini inapitia kwa mkono wa mtu. Sasa basi, hivi ninavyozungumza hapa, naamini kabisa kuna baadhi ya watu wameshapata haya matatizo, wapo. Lakini mimi nitataja alama fulani. Mimi naamini hizi alama kama utazisikia vizuri, inawezekana ikawa wewe ni mmoja katika hizi hasadi ambazo zimetokea. Kwanza kabisa, mtu aliyepatwa na hasadi, kama alikuwa ni mfanya biashara mzuri kabisa, basi atajikuta biashara zake zinavurugika bila sababu, yani hajui. Tia mtaji, Mwezi umeliwa, tia tena umeliwa, hivyo hivyo kila siku, ya hajui zinaenda pesa zinaendaje, biashara inatoka au haitoki, yani biashara zinavuruga. Pia kama mtu alikuwa anasikilizwa kazini, ana heshima mjini, kama ni msikitini, mtaani, alikuwa ni mtu mwenye jina, alafu ghafla akapotea. So kupotea kama amehama mji, yani ile heshima inashuka kabisa, mpaka watoto wanamdharau. Hata afanye nini apandi tena. Ujue hii pana kitu pia. Nyingine katika hizo alama ni kupata msongo wa mawazo, dhiki ya nafsi. Unajikuta mtu huna raha kabisa. Juzi nimesoma kwenye Facebook ya mtu ameweka, yule bwana asema, mimi naona dunia ishanishinda, tutaonana akhera, kwa herini. Hayuko hai, hajafa wala haumwi. Kakutana naye nikamwambia, vipi, mbona umeandika sasa shehe, sio mchezo, na matatizo mimi. Anza kulia, na matatizo mimi shehe. Naambia tulia, usiandike maneno kama yale bana, we Muislamu. Yaani nasikia nafsi inauma, dhiki ya roho. Kama ni mwanamke sasa hii, kama ni mwanamume aweza akajizuia. Wanawake wasikia natamani kulia, piga kelele, piga, usema na mashetani huyo, hana mashetani. Msongo wa mawazo umemshika mbaya kabisa. Hizi sio alama nzuri, hizi ni alama za kihasad. Alama nyingine ni kuwa mtu mvivu. Alikuwa si mvivu, lakini akaja akawa mvivu ghafla tu. Ilikuwa ni mtu kijana shupavu kwenye kazi, anapiga kazi, ghafla anaonekana goigoi tena, hawezi tena, kila akiambiwa kitu ameshachoka, mvivu, na alikuwa na nguvu zake anafanya kazi. Hii pia sio alama nzuri, hii ni alama ya kuwa huyu mtu amehusudika. Nyingine katika alama hizo ni kuwa na usingizi mwingi sana. So usingizi wa raha, usingizi tu basi, yani mpaka inafikia mtu analala mpaka wakati wa kazi. Alikuwa akiamka kabla ya alfajiri, anawahi, anaswali kablia na nini, yeye msikiti ukifunguliwa yuko anaanza kurudi nyuma mpaka swala alfajiri inampita, mpaka kazini anachelewa, mpaka mwisho anafika anafukuzwa kazi. Bana wewe ushakuwa mzembe, tunakufuta. Usingizi tu, akikaa hivi ameshalala. Unaweza ukashangaa, mimi nilikuwa siamini kama mtu anaweza akalala huko anaendesha gari, kumbe hata anaweza akalala mtu kwa anaendesha gari. Na ndio kuta ajali nyingine zinatokana na dereva amelala, yaani akikaa kidogo yashalala. So usingizi wa raha wa mateso. Kwa ukiona dalili kama hizo ujue tayari mambo yameshavurugika. Nyingine ni kupata ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kutisha. Unaona majoka, unaona mange, unaona umepelekwa makaburini, mara unaona unafukuzwa na mapanga. Basi ukiota ndoto kama hizo ni za hatari. Pia kuota unafanya mapenzi na mwanamke kwenye ndoto sio ndoto nzuri pia zile. Jitahidi mapema sana kufanya maarifa ya kufanya, kwa sababu hizo sio ndoto nzuri. Na nyingine ni kuwa na maradhi yasiyokuwa na mpangilio. Ushapimwa vipimo vyote sawa, hakuna maradhi, lakini mtu anaumwa mara mgongo, mara kiuno, mara kifua. Yanagundulika maradhi ambayo hata hayakuwepo katika mwili wako, lakini unakuta wewe kila siku unadhoofika. Kuna bwana mmoja juzi, ni ndugu yetu, jamaa yetu, alienda hospitali Bombo pale Tanga, akaambiwa figo zimekufa, ini limekufa, sijui moyo, sijui nini, vitu karibu sita, magonjwa makubwa makubwa. Yeye akasema tayari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mimi tayari mimi ndo nafa sasa hivi. Akachukuliwa akaambiwa, lakini kafanye zaidi vipimo Muhimbili. Tukaenda tukamsindikiza, amepelekwa na ambulance mpaka Muhimbili. Juzi nakutana naye, anambia Sheikh Anwar, bana huwezi kuamini, yale magonjwa yote hayakuonekana Muhimbili. Hakuna figo, hakuna sijui ini, hakuna nini. Aliambiwa mpaka na kesa ya utumbo pia. Asema alhamdulillah, ni zidisheni dua Sheikh Anwar bana, fanyeni dua zaidi.
Dua zinafanya kazi kwa hana hata kimoja mpaka sasa hivi. Na vipimo vimeonyesha mara kwanza ana kensa ya utumbo, ini limekufa, figo zimekufa. Sema kule Muhimbili wanasema hapana, iko sawa tu. Na haya yanatokea mengi sana. Usije ukaona mtu ahangaika na sukari, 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 si sukari, hasadi saa nyingine hizi. Kensa, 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 kensa gani bana? Hasadi saa nyingine hizi. Allah tuafu, Allah tupe afya. Kwa maradhi mengine haya ni maradhi yanayosababishwa na mambo ya hasad. Lakini kingine zaidi, na inshallah itakuwa cha mwisho, ni hasira. Hasira zisizokuwa na mpangilio. Hukuwa na tabia hiyo, maana kuna watu wana harara tangu wazaliwe, lakini ghafla umebadilika, hasira tu kidogo tayari umekasirika, fukuza kazi, mfanya kazi, mke pia wataka kumwacha, au mke naye kugeukia wewe, taka kila saa talaka, mimi sitaki, hataki hata kumuona mume. Hatari inakuja mpaka kwenye pazia. Mfano mume na mke, mume asema pazia liwe jeupe leo, mke asema liwe jeusi, jeupe jeusi jeusi, nitakupa talaka kofi. Hii pazia tu bwana, hii ni sababu. Oh, ukija ukijishtukizia hivi, mimi ni mimi au sio mimi nimefanya vile. Hasira isiyokuwa na maana bwana. Hizi hasira pia hizi haziji bure hizi. Mtu hasira za namna hiyo, hasira gani bwana? Hizi hasira zikizidi zisizokuwa na maana, hizi ni zinasababishwa na mambo ya hasad. Hebu pima, nenda hospitali kaangalie kwanza vipimo, huna vidonda vya tumbo, huna maradhi mengine. Ukikosa hayo majibu, basi rudi katika tiba ya kisheria ambayo sasa ndio tutaitaja sasa hivi. Kitu cha kwanza kabisa, kama mtu ameshasibiwa, atakiwa arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba unaweza kwamba mimi ndio ninayemtesa huyu. Kwa hiyo ataka nini? Nasema mimi nataka nimtese tu. Basi Sheikh Khalid alipomaliza ile ruqya, yule kijana akamuuliza Sheikh, vipi? Akamwambia wewe una jini. Na jini Jini hilo likoje? Asema jini hilo limeamua kukutesa. Yule kijana alikuwa ni kijana mzuri, ana familia, anafanya kazi, lakini alitelekeza familia yake, akawa mlaunga, akawa mtu muhuni, akawa hata jamii inamchukia. Asema kwa hiyo huyo jini ndo amenifanya mimi niwe hivi. Akamwambia kesho urudi tuendelee na ruqya. Akamwambia sirudi. Kwa nini? Akamwambia wewe niachie mimi hiyo kazi sasa. Si ni jini ndo ananifanya hivi? Mimi nitapambana na mimi najua, wewe niachie mwenyewe. Kumbe yule kijana akasema mimi sasa na mimi nitamtesa. Yesu anitesa mimi na mimi nitamtesa. Akaanza kujifungia nyumbani, akawa anasoma Qur'ani tu basi. Ikifika wakati wa sala msikitini, akaacha mihadarati kila kitu, akasema mimi na yeye tu, wewe atatoka yeye au atakufa yeye. Basi baada ya muda fulani yule shekhe ashasahau, muda umepita, kakutana naye msikitini. Yule kijana amekuwa mzuri, ana ndevu sasa, msafi kabisa. Akamwambia Sheikh Khalid, salamu alaykum. Wa salam. Wanikumbuka? Akamwambia shakusahau. Mimi ni yule kijana siku ulinisomea ukasema nina jini, nikakwambia sirudi tena. Vipi? Asema kwisha, amekufa yeye. Nimemaliza mwenyewe. Ulifanyaje? Asema mimi nilipiga Qur'ani tu. Asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Ametoka mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe kama waweza pambana. Pambana, kwa sababu Qur'ani ipo. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'min. Qur'ani ipo, haishindi Qur'an. Pambana mwenyewe kama waweza. Pambana. Manake mengine yanakuja vibaya, mahasadi. Ukishika tu ile Qur'ani unalala mwenyewe pale pale. Kul huwallahu pia huwezi kuimaliza. Na kama uamini, hebu anza. Kuna wangapi katika nyiradi za kulala usiku kul huwallahu haiishi? Kul huwallahu shalala kitambo. Lakini akishika simu kuchati atachati masaa 24. Lakini akishika Qur'ani tu ile Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul, shalala kitambo. Lakini mabaya yanakuzuia hata ile Qur'ani usisome. Naudhu billahi min dhalik, Allah tuhifadhi. Yani ikifikia hapo, hiyo ni daraja mbaya sasa. Ujue sasa hapo juhudi iongezeke. Sisi tunaelewana eh?
Allah asitufikishe huko. Kwa hiyo pambana, soma Qur'ani, amka usiku na jitahidi. Wenye takhasusi hii ya ruqya wanasema sana jitahidi kusoma Suratul Baqara. Hata kama huimalizi yote kwa siku moja, hata ukasoma baadhi ya aya kila siku, baadhi ya aya kila siku, fanya uradi wako. Pia Ayatul Kursi hii isome sana, Ayatul Kursi, Ayatul Kursi, kwa sababu Mtume ameshasema mwenye kusoma Ayatul Kursi shetani hatomsogelea. Na haya mahasadi na mauchawi yote yanapitia kwa shetani kwanza, ndio anabeba ule uchawi anakuja kwenye mwili wako. Kwa hiyo soma sana Ayatul Kursi na endeleza na ibada nyingine na kumsalia Mtume kwa wingi. Salatu ala nabii, ndugu zangu, ina faida kubwa sana, kwa sababu ile Mtume anasema mwenye kunisalia mara moja na Allah anamsalia mara ngapi? Mara 10. Zile rehema zikiongezeka kwako, basi huenda ikawa ni shifaa pia kwako wewe. Zidisha sana kumsalia Mtume kwa wingi, na pia kuwafanyia ihsani baadhi ya binadamu wenzako. Kama unacho kipato, toa sadaka, saidia mayatima, haswa wazazi wako waangalie sana, wafanyie ihsani kwanza wazazi wako kama wako hai, wafanyie ihsani wazazi wako. Na kama wamekufa, bado una nafasi ya kuwafanyia sadaka, kuwafikishia kwa njia ya sadaka, kuwafanyia sadaka wazazi wako, kutoa misahafu kwa ajili ya wazazi wako, juzuu, kuchinja wanyama kwa ajili ya wazazi, kutoa chakula, kujenga msikiti, kuchimba visima na vinginevyo. Wafanyie bado wazazi wako. Wengine wa kuangalia zaidi watoto wako wa kuwazaa pia, usiwaache, walishe vizuri, waneemeke. Hiyo ni sadaka kubwa sana. Alafu angalia watu wengine. Hii ni mujarabu ndugu zangu, kwa njia ya sadaka ni mujarabu kubwa sana. Imeokoa baadhi ya mambo mengi. Watu wengi imekuwa ni shifaa, hizi sadaka zao zimekuwa ni shifaa kwao, kwa maradhi makubwa makubwa, tena sio maradhi madogo. Kwa hiyo jitahidi kufanya ihsani kwa waja wa Allah. Lakini kingine kabisa, ukiona umezidiwa, si vibaya kutafuta msaada kwa wenzako wakusomee pia, lakini angalia wapi unaenda katika kufanyiwa hizo dua na visomo au tiba, kwa sababu kuna wengine wanaenda katika njia za kishirikina. Jambo la kwanza kabisa anaenda kupiga ramli kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ukienda kwa mganga kupiga ramli, basi ukimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tayari wewe ushamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia katika tiba, sije ukaagiziwa kuku mweusi, sijui kaniki, sijui vitambara vyeusi na vyekundu, chukua hii chungu katupe katikati ya njia, sijui kwenye njia panda mayai katupe, kazike kwenye makaburi. Hizi ni tiba za kishirikina. Hizi ni tiba za kishirikina. Sasa matatizo tulionayo yasije yakasababisha pia tukapata madhara makubwa na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunaumwa, naam, mambo ni magumu, lakini zipo njia nzuri ambazo tunaweza sisi kuzitumia na matatizo yetu yakaisha. Tusiende kwenye njia za kishirikina, kwa sababu shirki, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yoyote atakayefanya shirki na akafa, siku ya kiyama ni haramu kwenda motoni, ni haramu, na mwisho wake atakuwa ni motoni. Siku ya kiyama ni haramu kwenda peponi, na mwisho wake atakwenda motoni, na huyu ni mtu muovu, atakuwa hakuna mtu wa kumtetea. Kwa hiyo Allah Allah, tusije tukenda kwenye shirki, turudi kwenye matibabu yetu ya Kiislamu. Dua zipo, Qur'ani bado ipo, na inshallah kwa uwezo wa Allah, kama itakuwa ni haraka itaondoka kwa haraka, lakini kama itachelewa tusifanye haraka, kwa sababu useme mimi nimeshasomewa sana, mashekhe wote wa Mombasa na wa Tanzania na wa Kenya wote wamemalizika, bado naumwa. Hiyo ni mitihani bado, ujue hiyo bado ni mitihani. Usije ukaona kwamba huponi uende katika njia za kishirikina. Tujiepushe sana na mambo ya kishirikina, na insha Allah tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kwa majina yake matukufu, kila mwenye matatizo Allah muondolee, kila mwenye maradhi Allah muondolee, kila aliyefanyiwa sihri Allah aiondoe sihri hiyo, ikiwa imezikwa kwenye makaburi Ikiwa imezikwa kwenye mapango, ikiwa imetupwa baharini, ikiwa imewekwa kwenye mito ya bahari na maziwa makubwa, ya Rabbi, tunamuomba Allah, tunakuomba uondoe uchawi huo ya Rabbil Alamin. Kila aliyehusudika, aliyefanyiwa hasadi za aina yoyote, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuondolee hasadi hizo. Allahumma rabban nas adhhib albas washfina anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman wala ta'aban wala hasadan wala sihran wala adha min qarinin wala adha min shaitan mutawakkilina alayka narju rahmataka washifa. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al khuruj al-ayn wal hasad was sihri sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al khuruj al-ayn wal hasad was sihri sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al khuruj al-ayn wal hasad was sihra sahla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.